Karibu Tuzo Online.
Njunga tu. Wamekutana na vikosi dhaifu. Ndio maana nakwambia ukija kwenye kolamu ile ya kafu, kwenye top 10 ile, wao unaona katika vilabu wanavyocheza nao hakuna. Unaona hakuna. Kwa hiyo ina maana huyu Aseki unayemuona kaingia nusu finali miaka 10 anahangaika pale pale kwenye kishirikisho. Akienda nusu finali anarudi. Umeona? Kwa hiyo Simba kafanya vizuri. Kwa hiyo Mo aungwe mkono. Wana Simba wengine wanamkosea Mo. Mo kati ya hela pale hivi, wenzetu waliokuwa wamechelewa ndo wanaanza sasa hivi kujiungaunga. Bado hawajakuwa vizuri. Wanajiungaunga sasa hivi, lakini Simba tayari ishaingia kwenye system. Umeona? Kwa hiyo inatakiwa tuipongeze Simba na tuisapoti. Tunachotakiwa tushime kwa viongozi, tuwaombe sasa ukubwa wa Simba wauone. Simba ni ukubwa kiasi gani? Tunapotakiwa kwenda uwanjani sasa hivi, mimi na hakika Mo anatoa hela usajili, lakini bado tunataka kucheza ligi ya Super Cup kwa ubora wetu. Hakuna timu nyingine yoyote. Ndio maana ukaona hawa wenzetu wa Kunjunga wamemuomba waziri awaandikie barua kule. Kule wakaambiwa bwana, hii talaka. Talaka inakujaje hapa? Tunakwenda na vigezo. Vigezo vyao vikoje? Mwisho wa siku unaona vigezo hakuna. Vigezo hawana ya kucheza pale. Leo hii ukikaa, mimi nawaangaliaga ndani wanakutana pipa na mfuniko. Hawa mashabiki wa Utopolo wanakaa. Oh, kwenye hii nusu finali tuloingia hii finali, Simba ilikuwa yeye yuko nafasi ya 10, sie wa 9. Alafu sasa hivi sie tumeshuka mpaka nafasi ya 6. Hao wanaokutana. Lakini Berkane alichukua, yuko wapi? Wajiulize hivyo tu, Berkane alichukua kabisa. Kapata hiyo nafasi yako. Kwa hiyo wanakutana wanajazana ujinga. Ndio maana mimi nawaambiaga kila siku, Mzaramo Kalonga, kobwi na umoto midevu yokwaka. Wanapuliza moto huku ndevu zao zinaungua, hawajitambui. Umeona? Aliwaambia wenye akili ni wawili tu, na hiyo alisema wawili kwa sababu aliona atakosa lazi. Ukimwangalia maisha bora kila Mtanzania ni anapendwa na watu. Sasa huwezi kumkosea. Umeona? Huwezi kumkosea. Kwa hiyo akasema wawili tu, akawataja wale, lakini wote akawaita hawa wote ubongo wao sio mzuri wakiwa kwenye jambo la Yanga. Kwa hiyo unakaa unatambua kwenye hii wanayojipa nafasi ya 6, umeona kwenye kafu wako nafasi ya 6, alafu Simba alocheza klabu bingwa yuko juu.
Kwa hiyo MZARAMO, tukisema Simba kilichoifelisha msimu huu ni nini? Licha ya ubora ambao wewe umesema mko nao, kilichowafelisha nyinyi msiwe mabingwa wa kombe lolote ile ni nini?
Yes, tulianza hatujakuwa na kikosi kipana endelevu. Hatukuwa na kikosi endelevu. Robertinho anasimama, ni kocha anayojitambua. Akiangalia kwenye benchi lake watu wanamlaumu, dakika ya 65 hajafanya sabu, anaangalia atakayemuingiza atampa nini. Umeona? Kwa hiyo ina maana unakaa, hatukuwa na kiko. Tukipanga ile first 11 yetu tumemaliza, wale ndo wanakwenda. Unamuona hata wakati mwingine Chama kashafanya kazi kubwa na bado tunahitaji, unamuona anaendelea. Saido kashafanya kazi kubwa anaendelea. Ukiona anafanya sabu basi Simba anaongoza 3-4 au 2.
Kwamba kashalizi.
Kasharizika, lakini bado matokeo unaona wanaendelea. Si tumecheza na Wydad hapa? Si uliona? Kocha kang'ang'ana na wao kwa sababu anakaa anamwangalia huyu wa nyuma, nishampa nafasi sana. Je, kanifanyia ninachokitaka? Ndio maana hapa sasa hivi tunawaomba viongozi wakae chini, waache maneno, lakini na hakika kabisa viongozi wamesikia. Viongozi ndio maana ukaona try again, master plan amekaa ameongea, jamani wana Simba tumekosea, tunakwenda kwingine, lakini Mo nayo kawasamee, kasema wamenifelisha kwenye usajili, amezungumza. Kwa hiyo ina maana tunapokwenda sasa hivi sasa usajili, wakae chini, muda upo. Watu wako chimbo saizi wanatafuta watu, wanatafuta mijitu ya mpira. Inatakiwa Simba tunayohitaji sisi mashabiki, kocha anakaa anapanga listi, labda jana leo anapanga mechi kesho, au anapanga asubuhi, basi Chama awe anasikilizia, nitapata namba mie, nitapata, yani kusiwe na mfalme anamuhofia yule fulani atacheza. Yani unakaa ndo unaambiwa bwana Saido na Chama aanze yupi? Kwa hiyo Saido yeye anajihofia Chama ataanza au yeye ataanza. Ndo Simba hii ndo tunaitaka tukacheze Super League tufanye vizuri. Kwa hiyo tunatakiwa kufanya usajili wa nguvu. Tuache huko kwingine, Simba tushavuka sisi. Hatutaki kushiriki shiriki tu robo finali, tumechoka. Viongozi wanajua kwamba wao wamechoka, lakini na sisi tumechoka. Kwa hiyo hatuhitaji ile timu ya kuweza kukaa sijui huyu Amekuja expert mchezaji wa kimataifa anakaa benchi tu kila siku, hatujui atacheza lini. Wajaribu kuwa makini, pamoja usajili ni kamari. Tukikosea basi awe mmoja. Kwa bahati mbaya kukosea ni imo. Ndio maana wenzetu walikaa hivi, walikaa muda mwingi, unaona wanakosea. Alikuja Kambole hapa, alikaa miaka mingapi? Hawajamuona wenyewe. Lakini alikuja Bigirimana, ndio maana yule mla sukari alikimbia. Bigirimana anaingia bado dakika 6, yeye anacheza kutwa nzima dakika 84, yeye ndo atoke kashafanya kazi yake aingie Bigirimana. Lakini wakienda kwenye mshahara mara 6 ya yeye. Akakimbia. Umeona? Lakini umeona bado wapo wengine. Sasa hivi unamuona Swala Mzee, Tuisila Kisinda. Unamuona anavaa hata kwa kulumagia. Havai. Kwa hiyo ina maana sisi Simba ndo watu tunaopiga mpira mwingi hapa na tunaitangaza taifa vizuri. Umeona?
Na wao wamesema, lakini kwa hiki ambacho wamekifanya mpaka rais amewapa ndege bwana, nyinyi hamjawahi kupewa hata ya kwenda kubeba korosho.
Sisi tulishafanya hicho. Sisi tulishafanya hicho. Sisi tulishafanya hicho. Sasa wakikaa ulifanya mwaka gani? Umeelewa? Baya gani? Sasa wao tunawauliza wao ubingwa mara 29 walipata mwaka gani? Si wameanza kuhesabu wamepata kwenye hii Premier, NBC Premier. Si ilikuwa hivi. Kwa hiyo kama sisi tulishafanya, wao nao ndo wamefika. Sasa wanachotakiwa wakichukue ili watuzidi sisi, kwa sababu sisi tumecheza huko. Umeona? Mtu mwingine anaongea tu, ndo mtu utamuona anakwambia bwana Mzaramo wewe bwana una viwanja, unauza viwanja tu una akili. Sasa niuze ng'ombe nao. Msukume akiuza ng'ombe wake sawa. Mimi mwenye viwanja vyangu vingi nikiuza kimoja akili sina, nauza ardhi. Ndo haya yanayotokea haya.
Kwa kila mtu auze alichonacho.
Ndo inachotakiwa, ndo kinachotakiwa, kila mtu auze alichonacho. Kwa hiyo ina maana Simba tunachohitaji kikosi bora. Mashabiki wengi sasa hivi unaona mashabiki wengi wametulia, wanasikilizia msimu ujao Simba tunatoka nini. Sio hii ligi tu. Tunahitaji tukafanye makubwa kwenye michuano ya kimataifa. Ile michuano ina hela nyingi sana, lakini inaheshimisha nchi. Inaheshimisha nchi. Kwa hiyo lazima tukafanye vizuri kule. Na ili tufanye vizuri, viongozi wanatakiwa kusajili, yani kuna baadhi ya kwa kuongeza wachezaji, basi tupate wachezaji wa maana na siwe kubahatisha bahatisha tu. Tunawaomba hao watu wote wana Simba wanakuja, wanajua hiyo. Ukikaa Maulidi Kigamboni, kakaangu mpendwa kabisa amekaa huko anausikilizia usajili. Anakaa anakwambia, nikamwambia usio na wasiwasi, tuachie. Umeona? Lakini ukikaa ukiangalia, unajua Simba kubwa, kuna watu kibao wako nje ya nchi huko, wanakaa wanapenda Simba na wanaifuatilia Simba. Ukimwangalia Abdalla Salimu Mhana yuko zake Oman huko. Umeona? Anakaa anasubiria msimu, lakini ukija unakuja hapa mjini Canada hapa unamkuta Francis Big Boss yuko mji mmoja unaitwa New Brunswick Mountain Town. Yupo pale ana tawi lake pale, yeye ndo mwenyekiti pale. Lakini ukija unamuona Shehan Hussein Al-Sagafu yuko Dubai hapo Sharjah.
Kwa kumbe yale mambo ya matawi nje ya nchi nyinyi mnayo.
Yapo babu, hao watu unaowaona wote wanaikodolea Simba. Kikaa kidogo MZARAMO vipi hivi na hivi. Umeona? Hii watu Simba wana uchungu nao. Kwa hiyo lazima viongozi wafanye makubwa, kwa sababu Simba ipo sio hapa Tanzania tu, hadi huko nje. Huko nje wamekaa watu wanaiangalia. Yuko ndugu yangu sasa hivi anaishi kwa pressure kabisa, Sultani Mperi Furniture huyu yuko hapo Zanzibar tu hapo maili fuoni maili 5, bila kumsahau Jabu wa Miss Engineer, rais wa Zanzibar. Sisi tukienda Zanzibar pale tunakuwa hatuna baya, yani yeye ndio mwenyeji wetu. Umeona? Kwa hiyo wana Simba wote wamekaa na moyo wote. Ukienda Mafinga unamkuta nani? Unamkuta ndugu yangu huyo Casto Nyangema Transport. Kwa hiyo ina maana Simba kubwa na hao wote wanahitaji faraja. Basi tufanye hivyo, mwisho wa siku Simba ifanye vizuri.